Richard Oreje, kama kawaida tunaendelea na elimu ambayo tunajaribu kushare at least hata kama ni elimu ndogo, lakini naamini kuna kitu ambacho kidogo unapata kwa wewe ambao unataka kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine katika swala zima la uigizaji. Naamini kuna kitu ambacho unachokipata. Nikuombe pale ambapo hujaelewa au una swali, ni vema ukauliza, kwa sababu na mimi naamini kuna vitu vya kujifunza kutoka kwako. Kwa na mimi najaribu tu kuelezea kwa kile kitu ambacho naamini huwezi kutoka kapa au kuna vitu ambavyo vitakusaidia. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia zile techniques za uigizaji, yani mbinu ambazo unaweza kuzitumia katika wewe kuwa dope katika swala la uigizaji, na tukazungumzia mojawapo. Kama haukuona basi unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yetu ukaangalia kwamba kipindi kilichopita kilikuwa kimezungumzia kitu gani. Leo tunaenda kwenye mbinu nyingine ya pili au technique ambayo ni ya ngapi? Ni ya pili katika uigizaji. Hapa tunakutana na ndugu ambaye anaitwa Chekhov. Huyu ni Russia. Sasa yeye utakuta kwamba moja ya mbinu anayoitumia katika kuigiza na ambayo anajaribu kusisitiza au kueleza kwamba kama mwigizaji unaweza pia kuitumia katika uigizaji wako ni kwamba yeye kwenye kwa maelezo ni kwamba alijikita sana na kuangalia internal problems, yani matatizo hususan ya kihisia, kwa sababu tunajua jambo zima ni uigizaji. Kwa hiyo matatizo ya ndani ambayo mwigizaji anakabiliana nayo ndani yake, na sasa kujitahidi kuielezea hadhira au aidha mtu anayecheza naye kwamba kwa namna gani anavyojisikia ndani, kama ni maumivu, kama ni matatizo gani ambayo yako ndani yake, sasa anataka yatoe nje kwa kutumia movements, au ndugu yangu mmoja anapenda sana kutumia lugha ya mjongeo. Unaona ni kitu ambacho sasa hapa kikubwa ni kitu gani? Unajua sometimes ni vitu vingine kuvielezea ili mpaka unielewe sometimes kwa ni issue, lakini kikubwa ni kwamba napenda kutumia sana mifano ili uweze kunielewa. Anaposema kwamba huyu bwana huyu Chekhov anasema kwamba jambo la kwanza ni kushughulikia lile tatizo la ndani. Tunaamini kwamba uigizaji unaanzia ndani, na ndio maana hisia zote zinaanzia ndani. Alafu sasa mwili, mjongeo, sauti inatafsiri hisia iliyoko ndani ili ionekane, kwa sababu sisi uigizaji lazima tukuone unachofanya, kwa lazima ianzie ndani, alafu vitu hivi vikusaidie kutafsiri kile kilichopo. Kwa hiyo huyu alijikita zaidi kwenye matatizo ya kihisia ndani, kufanya transformation, kuzitransform kwa kutumia mjongeo. Mjongeo unaweza kusema kwamba ni movement, unaweza kuchukua kwa namna nyingine kwamba uitransform ile iliyoko ndani, ambao hicho kilichopo ndani tunasema kwamba ni matatizo, lakini inawezekana imebeba hisia ambayo iko ndani. Inawezekana kuna mtu kakukera, nafsi yako ndani umekerwa, lakini huoneshi, kwa maana kwamba hatuwezi kufahamu, na ndio maana kwamba uigizaji unabebwa na hisia. Kwa hiyo usipojikita kwenye ile hisia au matatizo yaliyoko ndani na kuyatoa nje kwa either kwa kutumia sauti au mjongeo, hatuwezi kujua. Kwa hiyo inawezekana unapopewa scene wanacheza mtu fulani, hebu jaribu kwanza kutafakari ndani, kama ni maumivu, kama ni furaha, nafsi yako ndani inachukuliaje ile kitu? Ndio maana wakati wengine kuna watu wengine, kuna kitu wanakiita unapokuwa na personal conflict, unapokuwa una mgogoro na nafsi yako. Unajua kuna wakati mwingine kwamba unaweza kumtetea mtu tatizo ambalo kabisa unajua hili lazima ndugu yangu atakuja kuniuliza mimi. Kwa hiyo mfano wangu, nitarudia tena mfano wangu ili uelewe, kwa sababu ninajaribu kutafuta mifano mingi ili ninapozungumzia internal problem Unielewe. Ndio maana najaribu tena kutumia mfano mwingine ili unielewe zaidi namaanisha kitu gani. Nikasema wakati mwingine tumewahi kusikia au watu wanaosoma vitabu kwamba kuna mtu anajikuta kwamba ana personal conflict. Basi kuna mtu mwingine, let's say, kazoea kutumia internal conflict. Nafikiri kama kwa watu ambao tumesoma vitabu shuleni au vyuoni, unakuta kama kuna kwamba sehemu gani kumetokea personal conflict. Kama ulikuwa ni mtu msomi wa novels, utakuta kwenye maswali kule kuna kitu kinaitwa personal conflict, kwamba mtu anakuwa anagombana na nafsi yake. It's personal. Ya mimi it's personal, kwamba mimi mwenyewe na jambo langu ambalo nimelitenda, lakini kuna mtu ni baya, lakini hadi kuniumiza nafsi yangu itakuwa inaniuma. Ila ninatolea mfano kwamba kile kinachokuuma ukikichukua kwenye uigizaji, kile kinachokuuma kile ambacho kiko ndani, sababu ni kitu personal, kiko ndani yako wewe, ukiweza kuki express out kwa kutumia either movement au mjongeo au ukatumia sauti ukaitafsiri, na mtu akikuona anaona kwamba hiki kitu ni tafsiri yake ni kitu fulani, ni siri nyingine au mbinu nyingine ambayo itakusaidia sana wewe katika uigizaji wako. Na kwa sababu huyu mtu kitu kingine katika kuangalia sana nini za ndani, matatizo ya ndani, lakini kuna vitu vingine viwili ambapo namalizia akisema kwamba imagination, kwamba ni lazima unapokifikiria kile kitu kipo ndani, lazima pia uweze kupata imagination, kujaribu kutafuta sura au picha, mwonekano wake, hicho cha ndani, nafikiri picha yake nje kikoje, ili unapojaribu kutafsiri kile cha ndani iambatane na picha na imagination ya ile hisia au tatizo ambalo liko ndani. Kwa hivyo vitu vyote vinaenda pamoja ili mtu aweze kukuelewa. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo ambalo ni la msingi sana, ambayo ni technique nyingine ambayo ni ya Chekhov. Huyu jamaa ni Mrussia. Anatumia transformation, anatumia imagination, lakini yote ni katika yani hiyo imagination na kutransform, anaangalia problem inside himself au herself, ndani zile hisia za ndani, anatumia hivyo vitu kuzitransform kuja kwenye lugha ya picha, ili wewe sasa mtazamaji uweze kuona. Kwa hiyo zingatia sana unapokuwa kuigiza, anza ndani ndipo iweze kutoka nje. Mwisho wa siku utakuwa mwigizaji mmoja ambaye ni mzuri sana. Basi sitaki niendelee sana, pia ukiwa una maswali, kwa sababu naamini uelewa wetu una tofautiana. Mimi ninavyoelewa inawezekana mimi naelewa hivi, kuna mwingine anaelewa hivi, mwingine hivi. Yote ni katika lengo letu kubwa ni tusaidiane. Wewe unachokijua unipatie na mimi ninachokijua, kwa sababu naamini katika vipindi vingine naamini kuna wataalam kabisa ambavyo wengine tutawaita hapa waweze kutusaidia zaidi. Lengo tunahitaji tujifunze wote kwa pamoja. Mimi nimethubutu kuanza kuelekeza ninayoweza, na hata wewe ambaye naamini ni mtaalamu umekaa hapo, una uwezo mkubwa wa kuendelea kuisaidia hadhira au wasanii wetu wa Tanzania katika swala la elimu ya uigizaji. Tukutane siku nyingine